Wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno. Na wakati mwingine umeumizwa na maneno ya watu na unatafakari maneno ya watu. Kwa nini huyu alinisema hivi? Kwa nini huyu alinisimanga hivi? Hivi yule ni wa kusema hivi kweli? Hivi yule ni wa kunichongea kiasi hiki kweli? Na maneno mengine yameleta maudhi katika maisha ya kwako. Unaweza ukatumia muda mrefu wa kusevu maneno ya watu. Kuna watu wana maneno mpaka ya marehemu, yaani una maneno mpaka na yule aliyekusema kisha kufaga, lakini still bado wewe unatembea na hilo neno kwenye moyo wako, lakini hujaliweka neno la Mungu katika maisha yako ili Mungu aliangalie neno lake apate kulitimiza. Ni maombi yangu, ikiwa kuna maneno yoyote ya wanadamu yaliyokuumiza na yakaingia ndani yako na yanakusababisha kufanya reflection, kutafakari, meditation, una meditate juu ya maneno ya watu.